Nikushukuru wewe kwa jinsi ambavyo tumekuwa karibu sana. Kila unapotaka kufanya jambo hauanzi bila sala. Tunamshukuru Mungu tumetembea na hilo na tumemuona. Niseme kabla ya kuendelea, ni ombe tu kutambua uwepo wa mchungaji mstaafu, Mchungaji Isaya Solomon, ni baba yangu na alinipa mke, kwa hiyo namheshimu sana nikimuona. Lakini pia mchungaji wa hapa ameingia hapa na huduma, lakini aliomba kumaliza saini kitabu cha hapo kanisani kwa kama utaridhia. Lakini nilete salamu kutoka kwa mkuu wetu wa jimbo la Arusha Magharibi. Kuna kikao kinachoendelea pale jimboni, lakini nilimuomba ruhusa kwa ajili ya hili, lakini ameniambia nifikishe salamu Mchungaji Gideon Emmanuel. Na sisi tuseme tunajivunia sana kuwa na wewe. Mheshimiwa mbunge ni msharika wangu wa kimya jimbo la Arusha Magharibi na dayosisi yetu ya Kaskazini Kati. Kwa hiyo tuna neema ya pekee ya kusema tunamshukuru Mungu kwa kukupata wewe katika nafasi uliyo nayo. Kanisani hatusemi kwa sababu huwa akifika hatumshirikishi jambo, unashangaa tu amesalimia, amefanya jambo. Kwa hiyo sina sababu ya kuja kusema mambo ya kanisani hapo. Bwana asifiwe. Lakini niseme jambo moja tu ili nikamilishe salamu hizi. Mimi sio diwani, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Mheshimiwa, kuna barabara ambayo huwa naipita nikienda mahali nakokaa, nina miezi tangu Januari sijapita tena kufika na gari nyumbani. Ni barabara inayotoka pale kwa mzee Kisota kwenda shule ya Orkonerei. Imekuwa ni korongo, ni korongo. Kwa hiyo naomba tu kwa neema hii Mungu akusaidie, ili kama mtaweza kutazama kwa namna nyingine ya tofauti, tutamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Lakini waombe wananchi wote tulioko hapa tumpe mheshimiwa diwani ushirikiano. Mimi kazi yangu kubwa ni kumwombea kila siku kwa mipango yote atakayokuwa nayo kwa kipindi chote ambacho Mungu atamtumia, atampa kutumika katika jimbo hili, mimi nitakuwa pamoja nawe kwa maombi kwa kila hatua. Asante sana na niwashukuru viongozi wote mliopo, asanteni.
Asante.